Majina naitwa Mukanzi Leakey, ofisa wa watoto ambaye anashughulika na gatuzi ndogo la Marsabit ya Kati. Na siku ya leo ningependa tu kutoa himizo kwa wazazi, haswa shule ambazo zinafunguliwa huu mwaka 2025. Na himizo ni kwamba tu tumetoka likizo ndefu ya Disemba ambayo ilikuwa likizo ya miezi 2. Kwa hiyo mambo mengi yamefanyika katika hii likizo, haswa ambayo inahusisha mambo ya watoto. Kwa hivyo himizo langu ni kwamba watoto ambao wamekuwa na shida zote katika hii likizo, kama wale ambao walijihusisha na mambo mengine labda wakapata ujauzito wa mapema, tunahimiza wazazi kwamba watoto kama hawa waletwe kwa ofisi yetu ili tuweze kujua ni jinsi gani watakavyoenda shuleni. Na watoto wengine ambao hawajaenda shuleni kwa sababu ya matatizo mengine kama kukosa karo, ofisi yetu inapeana msaada wa ufadhili wa masomo haswa katika shule za upili. Kwa hivyo wale wazazi ambao wana shida haswa katika ulegevu wa kulipa karo ya shule, tunawahimiza waje ofisini, walete fomu za maombi, tutaweza kuzitathmini, kisha tutawapa huo msaada. Na jambo lingine ni kwamba kumekuwa na hali ya kwamba watoto mwaka ukifunguliwa, haswa mwaka ambao ni mgeni, kuna wale ambao wanatatizika kupata uhamisho kutoka shule moja hadi nyingine. Maanake unapata hii likizo ambayo imekuwa ndefu, mambo mengi yamefanyika. Kwa hivyo wale wazazi ambao wana shida kuhamisha watoto kutoka shule moja hadi nyingine na wangependa ofisi yetu iingilie kati ili kueleza sababu ambayo inapelekea huyo mzazi kuhamisha mtoto kutoka shule moja hadi nyingine, pia tunaomba waje katika hii ofisi, tutaingilia kati kuhakikisha kwamba hawa watoto haki zao zimelindwa. Tunashirikiana pakubwa na idara zingine za serikali, haswa Wizara ya Elimu katika hii kaunti kuhakikisha kwamba mahudhurio ya wanafunzi mwaka unapoanza yako sawa. Na serikali ina mpango wa kuhakikisha kwamba hawa watoto ambao wanahudhuria shule wanapata chakula shuleni. Kwa hivyo tungependa kuwahimiza wazazi wasiwe na hofu kwamba hakuna chakula shuleni. Haswa wazazi ambao wanatoka maeneo ambayo yameathirika kulingana na hali ya anga. Unapata kwamba wanafunzi wengi hawaendi shuleni manake hawapati chakula. Serikali imeweka mipango kabambe kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula shuleni. Na sasa ni jukumu la wazazi kuhakikisha tu kwamba hawa watoto wameenda shuleni. Na wale watoto ambao wana changamoto zingine pia kama za ulemavu, tuna shule ambayo inashughulikia watoto walemavu. Kwa hivyo mzazi asiache mtoto akae nyumbani kwa sababu ana ulemavu. Kuna maswala mengine pia ambayo tunashughulikia kuhakikisha kwamba wale watoto ambao katika hatari ya kudhulumiwa haki zao, haki zao zimelindwa. Kwa hivyo wazazi wote ambao wana shida yoyote na watoto, haswa wale ambao haki zao zinakaa kudhulumiwa, tunawahimiza kwamba waje ofisini tuweze kuwasaidia. Tumekuwa kwa msimu wa Disemba nilipoangazia hapo awali, na mambo mengi yamefanyika kama pia tohara ya mapema haswa kwa wasichana wa kike. Tunahimiza wazazi hata kama ni jambo limefanyika, wasifiche hawa watoto, wawalete kwa ofisi, tutawasaidia kuhakikisha kwamba tumewapeleka shuleni. Na kuna njia mingi kama wajua gatuzi ndogo la Marsabit ya Kati ni kubwa kiupana. Kwa hivyo tunawahimiza wazazi, tuna ngazi nyingi ambazo wanaweza tumia kutufikia. Kama ofisi waona iko mbali na kule ambako wanaishi, wanaweza anzia kule chini nyanjani, kwa naibu wa chifu, mwanzo kuna wazee wa manyatta. Kama kuna issue yoyote ambayo inahusu mtoto, jambo hilo mwanzo kama mzazi hawezi fika katika hii ofisi ambayo iko Marsabit Town, tunawahimiza mwanzo waanze na wazee wa manyatta. Kutoka kwa wazee wa manyatta, kama hiyo issue haitatatuliwa, wataenda kwa naibu wa chifu. Kama naibu wa chifu hapatikani, waende kwa chifu. Kama kuna swala lolote ambalo linahusu watoto na hawezi fikia ofisi, wakitumia hizo ngazi, huo ujumbe utatufikia. Na sisi tutahakikisha kwamba popote ambapo walipo, huyo mtoto haki yake imeweza kulindwa. Na jambo la mwisho, napoendelea kumaliza, Ni kuhakikisha kuambia wazazi ya kwamba haki za mtoto ni haki ambazo zimelindwa kikatiba. Na sheria ya watoto ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2022 inapeana mwongozo ambao unalinda haki za watoto. Na wakati ambapo haki za mtoto zimedhulumika, sisi kama ofisi tunaingilia kati kuhakikisha kwamba huyu mtoto haki zake zimelindwa. Na hiyo sheria inatoa hukumu kali sana kwa wazazi ambao hawalindi haki za watoto, haswa haki za elimu, haki za kulindwa, haki ya kuhakikisha mtoto anaishi katika mazingira ambayo yako sawa, haki za mtoto ambaye anafaa kwenda kupata matibabu na haki nyingine. Kwa hivyo tu himizo ni kwamba si vyema mzazi ajipate katika hali mbaya ya kisheria ambayo italazimisha hiyo ofisi kuingilia kati na kushauri mahakama kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba haki za mtoto zimelindwa. Ni vyema kama kuna issue katika jamii, haswa baina ya wanandoa, ambayo itafanya haki za watoto zidhulumike, tunawashauri wazazi waketi chini, washauriane, wahakikishe kwamba haya masuala ambayo inatatiza ndoa yao, ambayo hatimaye inatatiza haki za watoto, zimesuluhishwa. Kama hawawezi kusuluhisha haya masuala baina yao, hapo awali nimeangazia kwamba kuna ngazi zingine za kijamii ambazo wazazi wanaweza jihusisha nazo kuhakikisha ya kwamba ndoa imedumu. Unajua wakati ndoa inaimarika, inamaanisha kuwa pia haki za watoto zitadumisha. Kwa hivyo ni jambo la muhimu kama wanandoa, kama wanajamii, kuhakikisha kwamba jamii inajistiri katika hali ambayo inahakikisha hizi haki zimelindwa. Asanteni.